Karibu tena katika channel yako pendwa Yozee TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mojawapo ya mifumo ambayo imeanza kufanya kazi kama artificial intelligence yaani akili bandia ni OpenAI GPT Chat inamaanisha. OpenAI ni moja ya application ama website ambayo inafanya kazi kama artificial intelligence. Twende tuangalie moja kwa moja namna ya kufungua account hii. Nitaenda kwenye simu yangu, nitatafuta search engine yoyote, mfano kama mimi kwenye simu yangu hapa nitatumia Chrome kama inavyoonekana hapo. Nitaifungua, inaonekana kama hivi. Nitasearch. Sasa namna ya hii nini search engine ama hii website, nitaandika chat.openai.com, nita click. Baada ya kuclick itakuja link kama hivi zinavyoonekana hizi. Sasa mimi nitaachana na hizi za chini, nitabonyeza hiyo ya kwanza kabisa hapo juu inayoonekana imeandikwa chat OpenAI dash chat GPT. Itafunguka ukurasa unaoonekana kama hivi. Nitakwenda sehemu palipoandikwa sign up, kwa kuwa ninafungua akaunti kwa mara ya kwanza, lakini yule ambaye alishafungua akaunti atapiga sehemu iliyoandikwa login. Baada ya kwenda sign up itaonekana hivi. Kuna option hapa watanipa, kuna kuweka email, pia kwa chini hapa kuna continue with Google. Sasa mara nyingi ya with email huwa inasumbua kidogo. Kwa mimi nita sign up, I'm not a robot, itaniletea vimaswali fulani fulani. Mfano hapo naambiwa ni select all image with crosswalks, manake ni chague picha ambazo zina vivuko vya miguu. Kwa ukichanganya, mfano kama picha zote ambazo umeselect umechanganya tu, itakataa, ni vimaswali. Lakini kwa hatua hii, kwa mtu mwingine unapokuwa unafungua uletewe picha hizi, ni inategemeana tu na wakati wenyewe husika. Nita select hizo picha, mfano kama hapa nita select labda hii picha hii na hii na hii hapa, tuone na hii tuone, alafu nitakuja hapa chini mkono wangu wa kulia nita verify. Baada ya kuverify, naona umeniletea tena picha nyingine, select all image with palm tree. Nita select tena, nita verify. Sasa mimi hapa nime continue with Google, nitapiga continue hapa Google of continue. Itaniambia ni nini niweke email address au itanipeleka moja kwa moja kwenye email. Nita select email yangu ambayo nataka nitumie. Mfano kwenye simu yangu mimi nitatumia email yangu ya chini hapa kabisa kama inavyoonekana. Itafunguka, tusubiri kidogo ifunguke. Itakuwa kama hivi. Sasa hapa itakuruhusu wewe uweke majina yako mawili unayotaka kuyatumia. Mfano mimi nitaweka hilo jina la kwanza kama linavyoonekana na la pili. Baada ya hapo itaniambia verify your phone number. Sasa hapa nitaweka namba ya simu, namba hiyo ambayo nitakayoiweka iwe ndani ya simu yangu ili nitumiwe verification code kwa ajili ya kuendelea. Usije ukaweka namba ya simu ambayo hauko nayo kabisa ama iko mbali na wewe. Mfano mimi nitaweka 06 hiyo 20 6 5 7 7 8 7 1, alafu nita verify. Baada ya hapo wameniambia enter code. Sasa kodi hizo baada ya kuingiza ile namba niliyoingiza nitatumiwa kwenye hiyo namba. Subiri tuone, tusubiri kodi hizo tayari zimekuja kama unavyoona. Hii hapa SMS imekuja. Sasa nitakuja huku nitazikopi, zinaonekana hizi hapo, nitazikopi hapo. Baada ya kukopi nitarudi huku nyuma ili nije nizipaste. Hapo nimesha paste kodi zangu, imefunguka inaonekana kama hivi. Subiri kidogo. Baada ya kufunguka sasa page yenyewe itakuwa kama hivi. Sasa nita agree terms zao zote, nitapiga next hapa chini mkono wangu wa kulia, nitapiga done, itaonekana hivi. Sasa hii page hapa mshale unapocheza pa ama kimstari kinapocheza ni sehemu ambayo unaweza nikatype kitu chochote, swali ama kitu chochote kile, kama ni swali kama lilivyo, alafu then itakuletea majibu au itaanza kukuandikia in detail. Lakini kwa juu huku kwenye hivi vidoti vitatu nikibonyeza nikashuka chini kabisa hapa kuna sehemu imeandikwa desktop site. Naweza nikaklik hapo, muonekano wangu kwenye simu kwa mdogo kama mfumo wa kompyuta namna hii. Au pia kama hutaki kutumia hiyo option, utarudi hapo hapo, utatoa kitiki mahali hapo, itaonekana hivi kwa mfumo wa simu kawaida. Lakini pia kwenye hii page ama huu ukurasa, kwa upande wangu wa juu kabisa mkono wa kushoto kuna vimstari vitatu vinaonekana mahali pale juu. Kibonyeza hapo itaonekana page ambayo chatting zote ama maswali yote niliyouliza yatakuwa yanaonekana huku. Alafu pia nikitaka kuanza new conversation au new chatting nitabonyeza kiplus kinachoonekana pale juu mkono wangu wa kulia. Sasa twende tu type swali lolote ama tuandike baadhi ya maswali tuone hii GPT chat inavyofanya kazi kama artificial intelligence. Mfano, niandike umuhimu wa misitu Tanzania, alafu nitapiga kimshale kinachoonekana hapo mbele. Samahani kidogo, hii nini inaingilia, nipandishe juu. Nitapiga hicho kimshale. Baada ya kupiga kimshale, itaanza kushuka kutoa maelezo kama inavyoonekana hapo. Maelezo hapo ukisoma vizuri yanaonekana hapa. Ninatolea tu mfano kwa baada ya kufungua account hii ni wewe kama wewe unataka kuuliza kitu gani ama swali gani, hapo itakuwa ni juu yako. Unaona maelezo ya kina, lakini pia baada ya maelezo haya kupata ama kuhusiana na kitu unachokisearch, pia unaweza ukachanganya na maelezo mengine. Baada ya hapo nikirudi huku kwenye hii menu kama ilivyoonyesha awali, itaonekana chatting yangu hapo misitu. Nitapiga plus hiyo, nitakuja new chatting. Hapo inaonekana kabisa kuna herufi M hapa, mstari kinacheza. Labda nijaribu kuandika swali jingine, tujaribu maswali aina tofauti tofauti, uone namna ya chat.openai.com inavyofanya kazi ama GPT chat. Labda tuseme naandika swali langu hapo, create a C program that to labda tuseme that will give the summation of even numbers from samani from labda tuseme from, hata tuseme from 1 to 100. Alafu baada ya hapo nitapiga kimshale, kimstari kinachoonekana kwa mbele pale, kwa hiyo itaonekana kama hivi, itaniletea, alafu na kodi zote itaonyesha hapo kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo sasa hii kodi ama hii program ukitaka kuilani kule kwenye kompyuta yako au mashine, kuna option ya kukopi pale, utaikopi alafu utaipeleka kule, itakuwa iko sahihi kabisa. Labda kama utataka kufanya editing ya vitu baadhi namna hiyo, inakuonyesha, inatoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na hii program namna hiyo. Kuna heading ya swali lenyewe ama program kama inavyoonekana kwa juu hapo. Ni rahisi sana. Twende tufanye new chat. Tapiga hapo kujumlisha plus, tarudi tashuka hapa chini, tuandike, onyesha hapa mfumo wa swali jingine, labda niseme the meaning of artificial intelligence. Alafu nitapiga kimshale hicho kidash, itaanza kuandika ama kuelezea Artificial intelligence ni nini kama inavyoonekana hapo. Hii ndo GPT chat chat.openai.com. Hapo imemaliza na imeniandikia kabisa. Sasa nitakuja huku nitapiga tena new chat, labda naonyeshe swali la mfumo mwingine. Mfano labda tujaribu swali la mfumo wa hesabu, ndo bado hatujaweka hapa. Labda tuseme 6x plus 7y sawa sawa na 12, afu nipige isolve. Kwa hiyo hii nini, hii website ama hii chat OpenAI, kama swali lako umelikosea itakwambia kabisa. Umeona hapo inatoa maelezo namna gani unataka usolve hili swali ama hiyo equation. Inaonekana hapo kama unavyoona inavyo type hapo. Umeona, shuke pande juu hivyo nikuandikia kabisa solve two variable equations kama unavyoona hapo. Sasa turudi huku tupige, twende kwenye nini, new chat hapo juu, tushuke chini hapa. Sasa hii weakness ama udhaifu wa chat GPT yenyewe haiwezi ikachora picha ama diagram, haiwezi ikaonyesha, japokuwa kuna website tofauti tofauti ama kuna apps tofauti tofauti nitakuja kuzielezea video zangu zinazofuatia, ambazo pia zina uwezo wa kuchora picha ukiachana na hii GPT chat. Umeona hapo imeandikia kabisa, but I'm an artificial intelligence and I do not have ability to draw picture. Umeona, kwa hiyo imeniambia kabisa, lakini sasa haina uwezo, lakini inaweza kunielezea picha ambayo mimi nilikuwa nataka kuichora inaonekana vipi ama ina mkao vipi. Kama unavyoona hapo inanielezea kabisa tiger ni mnyama wa aina gani, amekaeje, anaonekana vipi. Umeona kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo udhaifu wa hii kidogo haiwezi ikachora picha, lakini maelezo yoyote yale inaweza.